صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Ukipima shimo lako mapana dhiraa 1.25, marefu dhiraa 1.25, kwenda chini dhiraa 1.25, maji yatakayoingia humo yatakuwa kiwango chake ni nini? Kulateni.
Hizi zira si za kibugdadia au japo za hapo, zira za kibugdadia au za hapo.
Na si za kibugudadi hizi, hata za kwa pengine. Muhimu mtu wakati na kati tunafikiria tatafuta atapima dhiraa moja, dhiraa moja ndio hii eh? Kwa hivyo na robo, alafu na dhiraa 1.25, na dhiraa 1.25, na dhiraa 1.25, maji yatokea humo yatakula teni. Sawa? Kwa vipimo vya muraba, shimo la pembe ngapi? Pembe nne umechimba mukama. Tumefahamiana uzuri hapo eh? Zamani tulifanya safari, tulikwenda sehemu moja bara, tukalikuta hodhi hilo limetengenezwa, sawa, limetiwa maji, lakini maji hayo utawadhe umo umo. Sisi tumekwenda kusali pale tukalikuta lile limetiwa maji, utawadhe umo umo, eh? Yaani vitu vyako vyote unaweza, miguu unatia umo umo, mikono unatia umo umo, uso unatia umo umo, baba unatia umo umo, unatawadha. Lakini maji yako vipi? Kulateni. Kwa hivyo tena hiari yako, kitaka utawadha, utaka utafuta maji wewe mwenyewe, kwa sababu maji itakuwa hivyo. Wanaweka yale maji, yakifikia pahali wakiona tena yashabadilika, ndio wanafanya nini? Wanatoa, wanaingiza mengine. Yote shida ya maji. Kwa hivyo wanafuata kiwango hichi ili wasipate tabu na yale maji. Kwa hivyo ukifika pale wewe unatawadha mle mle kila kitu, una mkono mle mle, anarudi mle mle, unafanya mle mle, wala hayabadilishwi mpaka wenyewe watakapoona kwamba sasa tubadilishe. Kwa hivyo ukienda pale ukimtizama mwenzio anavyofanya, hiari yako. Kwa hivyo wametumia vipimo hivyo bila shaka, sawa. Rawa al-khamsatu an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yus'ala anil ma'i yakunu bil falati min al-ardi wa ma yanubuhu min as-sibai wad-dawabi faqala idha kana al-ma'u kullataini lam yahmil al-habath. Unaona, ameulizwa kuhusiana na nini? Maji ambayo yanakuwa yametuama katika uwanda, mfano imenyesha mvua pakawa pana maji hivi, au maji yapo katika uwanda lakini hayendi yapo. Sasa ameulizwa suala hilo la maji, maji kama hayo, ndo akasema jawabu lake, idha kana almau kullataini, yakiwa maji kullataini, lam yahmil alkhabath, yani hayachukui uchafu, kwa maana kwamba hanajisiki. Unaona, akatumia kullataini, ndio maana tukakule tukapata kipimo hicho cha maji yaliyokuwa kidogo, ni maji yamefika kila kullatani. Sawa kwa haya, au maji ambayo wanyama wamekunywa, wakisha wakafanya nini? Wakayabakisha, basi hayachukui nini? Hayachukui najisi, yani hayanajisiki. Tufahamiana? Haya, wa mafhumu alhadithi, na mafhumu ya hadithi, annahu idha kana alma'u aqalla min kullataini, ya kwamba maji yatakapokuwa chini ya debe 12 au chini ya kullataini, yanjusu, yananajisika, walau lam yataghayyar, hata kama hayajafanya nini, hayajabadilika. Wadalla ala hadha almafhum, anasa imeonesha ufahamu huu marawahu Muslim, hadithi ambayo amepokea Imam Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilhu thalatha fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Angalia hadithi. Anasema amepokea Abi Huraira radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha staikadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka kwenye usingizi wake, yani mtu atakapoamka kwa ufupi, fala yaghmis yadahu fil inai, asiuchovye, asiuingize mkono wake, asiutie mkono wake katika nini? Katika chombo, hata yaghsilha thalatha, mpaka akikoshe mara ngapi? Mara tatu. Hata yaghsilaha thalatha, mpaka akikoshe mara tatu. Hata yaghsilaha thalatha, fa innahu la yadri, kwani yeye haelewi, aina batat yadahu, wapi umelala mkono wake. Binadamu akilala mkono anaurandisha, anaweza kupeleka kichwani, akapeleka miguuni, akapeleka wapi, akapeleka wapi, akapeleka Maka, Madina, hata tizama mwenye alipopeleka.
Sasa akiamka mtu huyo tu, baada ya kuamka asende akauchovya mkono wake kwenye nini? Maji. Kama pana ndoo yako ina maji pale na mkono ule wanataka utumie kuchotea yale maji, basi usende ukatia pale. Kwanza chukua chombo uchotee, utawaze mbali mara ngapi? Uoshe mara tatu, alafu ndo utie mkono wako kama unataka ufanye ndio chombo cha kutojea ili ujitayarishe. Umefahamiana uzuri hapo eh? Ehe. Wanawake mmesikia huko eh? Haya, vipi mmesikia? Akiamka mmoja wao mtu kama kaamka asifanye nini? Asiuzamishe mkono wake katika chombo mpaka ukoshe mara ngapi? Hata yasilaha thalatha, mpaka ukoshe mara tatu. Kwa sababu gani? Ila hiyo ila gani iliyokuwepo hata asiuzamike? Haujui mkono wake umelala wapi. Sasa na yale maji ni kidogo kwa pengine, na wakati ule mkono anataka ufanye ndio nini, ndio chombo cha kuchotea kwa mfano, au sio? Kwa hivyo asijakatia tu mkono wake ghafla, kwanza afanye nini? Achukue maji afanye nini? Aukoshe mara tatu, alafu ndio auingize pale. Hizo ndio taratibu zilizokuwepo. Sawa, tuwafanya vizuri eh? Ndio maana nasema la yadri aina batat yaduhu fakad nuhiya almustaykidh, amekatazwa yule mwenye kuamka min naumihi anil ghums au anil ghams khashyata talawatha yaduhu bin najasati ghairu mar'iyya, kwa kuogopa kwamba usije ukawa umepata ule mkono wake najisi iliyokuwa haifanyi nini, haionekani. Sawa, maana kama utaiona, lakini panaogopwa hivi, sije ikawa ule mkono wako umepeleka pahali ukapata najisi na najisi kwa vipi haionekani. Kwa ndio maana ikakatazwa kwamba asijafanya nini, asiutie katika nini chombo, kwanza afanye nini, aukoshe mara tatu. Sawa, tumefahamu vizuri hapo eh? Haya, wa maalumu anna najasata ghairu mar'iyya, na maalum yani inavyoelewekwa kwamba najisi iliyokuwa si yenye kuonekana, la tughayyiru almaa, haibadilishi maji kwa sababu ndo haionekani. Falaula annaha tunajisuhu bimujarradi mulakat, kama inakuwa inanajisisha kwa mujibu wa kukutana tu, basi lam yanhau anhu dhalika, isingelikatazwa. Sawa, lakini kwa sababu haiwezi kuonekana inaakisiwa tu, basi ndio inakatazwa mtu asifanye nini, asijakatia, kwa sababu ukija ukitia hujui mkono wako umelala pahali gani. Sasa kama ungelikuwa unajua, basi ingelikuwa hakuna haja, mujarrad wa kutia tungejua umeitia nini, umetia najisi. Sawa hapo. Haya, wathani kathiru, na maji aina ya pili ya najisi ni maji yaliyokuwa mengi. Wa huwa makana kullataini, nayo ni yale ambayo ni yamefikia kiwango cha kullataini au akthara au zaidi ya hapo. Wa hadha almau la yanjusu bimujarrad wuqui najasatu fihi, anasema haya maji yaliyokuwa kullataini au zaidi ya kullataini hayanajisiki kwa kuingia nini, kwa kuingia najisi tu mara moja, hayanajisiki. Maji yaliyokuwa kulateni walimu hayanajisiki kwa mujibu wa nini? Kwa kuingia najisi tu. Kwa nini? Unaweza ukamchukua ng'ombe ukampeleka mtoni, mtoni maji mengi, au sio? Ng'ombe akaingia ndani ya mto akafanya nini? Akanywa maji, si ndio? Ndio. Baada ya kunywa maji akafanya habari ladhi, mnazijua nyie. Sasa zikamtoka habari ladhi, akazingiza pale pale anapofanya nini? Anapokunywa maji, ng'ombe akatoka. Sawa eh? Sasa iliyoingia pale tujalie ni nini? Ni najisi. Na yale maji ni mengi mtoni. Je, maji yale yatanajisika? Bimujarrad wa najasa, kwa mujarrad wa kuingia nini? Najisi, maji yatanajisika? Hayanajisiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maji ni nini? Kulataini, yametimia kulataini fa akthara, na zaidi ya hapo. Kwa maana hiyo wewe unaweza kufanya nini? Ukakaa upande kidogo kufanya nini? Ukatawadha, masala yakawa yamekwisha. Sisi tushafahamia vizuri hapo eh? Ndio maana akasema bimujarrad ukuna najasati fihi la yanjus, kwa mujarrad wa kuingia najisi tu haifanyi nini? Hanajisiki, isipokuwa wa innama yanjus idha ghayyarat najasatu ahada awsafi thalatha. Unaona, yatanajisika itakapokuwa ile najisi itabadilisha yale maji moja katika sifa tatu. Baada ya kuingia, ikitokezea moja katika sifa hizi, basi yale maji yatanajisika pamoja na wingi wake. Allaunu, rangi. Tukiona tayari yameingia rangi, yametoka rangi, yale maji yanabadilika rangi kwa ile najisi iliyoingia, maji yale yatakuwa tena hayafai tena. Tumefahamu na uzuri? Au tamu au nini? Au ladha, yanabadilika ladha, umeyaonja kama maji yalikuwa mazuri mazuri matamu hivyo, hujaonja kwa hiyo na chumvi chumvi, sawa?
Basi yatakuwa vile vile hayafai tena pamoja na wingi wake. Au rihun au nini au harfu, yamebadilika harfu vile vile yatakuwa vile vile hayafai pamoja na wingi wake. Wadaliluhu alijma, wanasema na dalili ya mabadiliko.